Kuna vitu vingi sana vya kuhoji hapo.
Au wanaitwa
Kwa hiyo liko changamoto kubwa la utendaji wa watendaji wa serikali.
lakini ile eneo ni nyeti sana, eneo la afya, alafu kuajiri watu ambao wanatengeneza
Afya za watu
ni eneo hatari sana hili.
ni eneo hatari sana.
Kuna haja ya wizara pamoja na wananchi na jamii kwa ujumla kuweza kuto kulifumbia macho hili.
Eneo hili lina changamoto kubwa sana. Hata juzi tumesikia kwa waziri mkuu MSD nini kimetokea. Kwa hiyo unakwenda maeneo kama yale ambayo unaweza kupata madawa kwa ajili ya afya za watu, unakwenda kupewa madawa yasiyostahili. Ni sehemu sasa mpaka unauliza watendaji wa serikali wanaosimamia eneo hili wako wapi? Kwa hiyo katibu mkuu sio asiishie kuhoji maswali tu hapo. Lazima aende zaidi ya hapo. Lazima atoke hapo aende zaidi ya hapo.
Na msikilizaji, huyo ni Mande Likwepa akijaribu kuchagiza kuhusiana na ile taarifa ambayo tumeweza kusikiliza juu ya katibu mkuu Wizara ya Afya aking'aka na kuweza kuzungumza hasa kuhusiana na wale wamiliki wa vyuo, walimu wa vyuo kuweza na wale wanafunzi wengine yote anayeshiriki kuweza kutengeneza vyeti ambavyo sio sahihi na kuweza kupewa kwenda kwenye kufanyia kazi watu hawatofumbiwa macho. Hii ni Kiss Report ya Kiss FM.
Kiss Report.
Na msikilizaji, kama nilivyokujuza pale awali, punde tutakuwa hapa ndani na meneja gesi asilia kutoka Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, Dr. Asebi Nyari. Kama nilivyokujuza, tutakuja kuzungumza hapa ndani kuhusiana na mada ambayo inahusu juu ya magari mengi kuto kuchangamkia matumizi ya gesi. Kikwazo ni elimu au gharama za mafunzo. Kuna mengine mengi tutazungumzia kuhusiana eneo hilo la gesi. Bwana Asebi, karibu sana daktari.
Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Salim Bichuka, maana umeingia hapa ndani kabla hatujaonana huko nje huko.
Na nimeingia kimya kimya.
Kimya kimya, lakini hakuna kinachoharibika.
Ya, nashukuru sana.
Na kwa kujuza tu ni kwamba kwa sasa hivi tupo live kupitia frequency zetu pamoja na kwenye YouTube channel zetu ya Kiss FM Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter, wanakuona hivi sasa.
Nashukuru sana.
Turudi kwako moja kwa moja. Mimi mgeni akishaingia hapa ndani wanaanza naye moja kwa moja back to back.
Yeah.
Tusipoteze muda. Wanasema muda ni lulu kama mama anavyopiga mwingi. Hivi sasa kaishawasili, yuko Uganda kwa siku mbili, ziara siku mbili.
Yeah.
Yuko leo pamoja na kesho, lakini ni ziara ya kitaifa. Yote hiyo akiwakilisha nchi kama nchi. Aseri, wewe nitajie cheo chako kwa umakini. Labda mimi naweza kuwa nakosea.
Ya, naitwa Dr. Esebi Nyari. Esebi Nyari, natokea Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Ni meneja wa gesi asilia pale Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Kama unavyofahamu, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam tunaendesha mradi huu wa kuweka mifumo ya gesi asilia kwenye magari, ya kuweka mifumo kwenye magari na kuyaongezea ili yaweze kutumia gesi asilia.
Kama sikupati vizuri vile. Mic yako hiyo. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwanza kifupi kwa kuifahamu tu taasisi ni kwamba tumejikita kwenye kutoa teknolojia pamoja na uhandisi. Then kwenye hayo kuyatimiza hayo majukumu tuna kama kazi nne ambazo tunazifanya. Kazi moja ni kufundisha, nyingine ni kufanya ushauri na nyingine ni kufanya utafiti, lakini vile vile ni kufanya ubunifu. Na kutoka kwenye huo ubunifu sasa ndio hii imekuja kwamba tuna mradi huu wa kubadilisha magari yaweze kutumia gesi asilia. Na pale kwenye taasisi tuna kampuni ambayo ndio inasimamia miradi bunifu ambazo zimeshafikia kwenye hatua ya kupelekwa kwenye biashara, inaitwa DIT Company. Kwa hiyo mradi huu uko chini ya DIT Company.
Okay. Hii gesi asilia inapatikana hapa nchini?
Gesi asilia ni gesi ambayo inapatikana hapa nchini, inapatikana mikoa hii ya mwambao kama unaenda kusini huko.
Kusini kwa.
Lakini ni gesi ambayo ni tofauti kabisa na ile ya majumbani. Watu wanachanganya sana kwamba nikiongelea gesi tu wanafikiri ni ile gesi ya majumbani. Hii ni gesi ambayo inaitwa natural gas na ile ya majumbani inaitwa liquefied petroleum gas. Ile ya majumbani inatokana na mchakato wa kuyatengeneza mafuta, then kinachobaki unapata gesi. Lakini hii tunaiongelea yenyewe inatoka ardhini moja kwa moja kama natural ambayo inakuja kama gesi.
Okay.
Kwa hiyo imeshasafirishwa na imefika hapa Dar es Salaam. Kwa sasa hivi miundombinu yake imeishia hapa Dar es Salaam. Kwa wananchi wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na Lindi na Mtwara wanaweza wakaitumia gesi kwa manufaa mapana. Serikali ina mpango wa kuipeleka mikoa mingine, wakianzia na Morogoro na Dodoma, lakini taratibu then mikoa mingine itaendelea kupata hii gesi asilia.
Watanzania wanaoelewa kutosha kuhusiana na gesi asilia?
Ninaweza nikasema sasa hivi wanauelewa kwa sababu nimetoka ofisini pale magari bado yako mengi sana. Wanauelewa na watu wanakuja. Ila elimu huwa haina mwisho. Yaani kila tunapopata nafasi, na ndio maana mlivyoniita hapa nikasema ngoja nije. Ni vizuri kuendelea kutoa elimu, elimu haina mwisho, na mara nyingi unaweza ukafikiri mfano tunavyoongea hapa wataelewa labda watu 20,000 au milioni 20, lakini sisi tuko milioni 60. Kwa hiyo bado tunatakiwa wengine tuweze kuwafikia. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu na tunatoa elimu kwa njia nyingi. Tunaenda kwenye maonyesho yote haya makubwa Sabasaba na mengine, lakini vile vile tunaenda kwenye media kama tunavyokuja hivi, lakini exhibition nyingine za kitaifa kama vile ERB tunaenda. Kwa hiyo tunashiriki ili kuendelea kutoa nani. Na wakati kweli tunaanza, changamoto kubwa ilikuwa ni elimu, kwamba changamoto ukimwambia mtu kwamba ni gesi anaogopa kwamba gesi inalipuka inafanyaje, kwa hiyo hawezi akakubali kuweka kwenye gari. Lakini watu wameelewa na sasa hivi tumeshafunga magari mengi ya kutosha.
Sasa hivi huduma hizi zinapatikana mikoa mingapi?
Kwa sasa hivi kuhusiana na magari yanayotumia gesi unaweza ukasema ni kwa hapa Dar es Salaam, ukiacha kuna baadhi ya magari ambayo yanapatikana kule mikoa ya chini, kwa maana kwamba Lindi na Mtwara ambayo ni yale ya Dangote, lakini mengine yote yanapatikana tu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo miundombinu ya gesi yote kwa sasa hivi ni kama imeishia hapa Dar es Salaam.
Kwa miundombinu, kwa hiyo hasa mmejikita kwanza Dar es Salaam.
Tumejikita Dar es Salaam kutokana na hali halisi ilivyo sasa hivi kwamba miundombinu tu iko Dar es Salaam.
Okay.
Lakini sisi kama taasisi, kwa sababu tuna campus nyingi, ikitokea tu mfano wameenda Mwanza, Mwanza tuna campus tutaweka kituo. Ikitokea wameenda Arusha, Arusha tuna collaboration na Arusha Technical College tutaweka kituo.
Kwa nini iwe Dar es Salaam, Dr. Nyari? Kwa nini Dar es Salaam? Isiwe mwanzie Mwanza, kwa nini Dar es Salaam? Na
Nimesema kwamba tuna hii gesi ni ile gesi asilia ambayo kimsingi inapatikana, yani miundombinu yake imefika tu hapa Dar es Salaam.
ndio.
Nikisema miundombinu imetokea Mtwara.
Lakini imetokea Mtwara.
Nikisema miundombinu ina maana kwamba pipe na nini imekuja mpaka hapa Dar es Salaam, haijapitiliza ikaenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo ukomo wetu tunakuwa limited vile vile na hiyo miundombinu kwamba iko tu Dar es Salaam. Sasa swali lako labda lingekuwa kwa nini ni Dar es Salaam isiwe ni Mtwara au Pwani au nani? DIT iko Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo lazima tuanzie nyumbani, then huko kwingine tunaenda.
Dar es Salaam, okay. Umeniambia sasa hivi magari pale yamejaa, watu wanatumia mfumo kuunganisha kwenye magari yao. Wow. Ni hongera. Msikilizaji, ni Dr. Aseri Nyara, Asebi kumradhi, Asebi Nyara ambaye ni meneja gesi Nyari.
Esebi Nyari.
Oh, haya bwana, niwe radhi kwa hilo.
Yes, sorry. Yeah, Esebi Nyari.
Dr. Asebi Nyari ambaye ni meneja gesi asilia kutoka Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, tukizungumzia kuhusiana na magari mengi kuto kuchangamkia matumizi ya gesi, kikwazo ni elimu, gharama au mfumo. Yote utakuja kuzungumza swala zima la elimu. Anasema kwamba kuna haja ya kuendelea kutoa elimu sana kuhusiana na watu kwenye matumizi haya ya gesi asilia. Gesi hii asilia inazalishwa hapa hapa nchini Tanzania ikitokea maeneo ya kusini. Kama umefungulia redio yako msikilizaji, kipindi hewani ni Kiss Ripoti ya Kiss FM, kipindi bora ambacho hukujia kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia majira 1 mpaka majira 3 namna hiyo, kuweza kusikiliza yale ambayo amechukua nafasi kubwa katika ulimwengu wa habari ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kushukuru sana wewe unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, official YouTube channel yetu ya Kiss FM Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.